Mimi naitwa Robert Mwampembwe, mkurugenzi wa shirika la Creative Industry Network au mtandao wa sekta bunifu Tanzania. Leo tumekutana hapa Crown Hotel kuzungumzia mambo ya sheria zinazohusu sanaa, hususan ile ya BASATA ya Act number 83 83 ya mwaka 84, na sisi kama wadau wa sanaa na wenzetu mbalimbali tumeangalia namna gani ya kuboresha sheria hii, lakini vile vile sheria haikai hewani peke yake. Kwa hiyo tumeongea impact yake katika maeneo tofauti ya sera, uchumi na jinsi gani inaweza ikawa chachu ya maendeleo katika Tanzania na kuendana na teknolojia iliyopo sasa hivi, kwa sababu sheria ni ya zamani na mabadiliko ni mengi. Ziko changamoto nyingi sana kwenye hiyo sheria, kuanzia uzalishaji, mifumo ya serikali, technology. Sasa tuko kwenye mambo ya AI, utawala umebadilika, lakini kwa tathmini zinaonyesha kutanuka kwa sekta, uchumi kutanuka, ulikuwa haiangalii maeneo ya biashara, ile ecosystem imekwishabadilika. Kwa hiyo maeneo ni mengi, almost yote lazima yaangaliwe na ya accommodate hali ya sasa.
Kwa jina anaitwa Cleopatra Chapalwa, na tulikuwa hapa na Taro tukiwa tunajadiliana sheria mbalimbali, na kitu kimoja ambacho ningependa kifanyiwe kazi kwa undani zaidi ni punguzo la gharama kwa wapiga picha ambao sio waandishi wa habari, sana sana wakiwa wanaenda kwenye sehemu za vivutio vya utalii. Gharama za kuingia na kuweza kupata access ya kupiga picha ipunguze, kwa sababu itasaidia hata nchi zaidi ku advertise na kutangaza zaidi nchi yetu sehemu mbalimbali. Asante.
Kwa majina anaitwa Wakili Joshua Msambila, ni mkurugenzi mtendaji wa TARO, yani Tanzania Artist Rights Organization. Siku ya leo tumekuwa na wadau kufanya kikao cha kujadili mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya sanaa namba 23 ya mwaka 1984. Kwa hiyo tumekaa na wadau, tumechambua kifungu kimoja baada ya kingine, tumechambua namna tunavyotaka sheria iseme, tumechambua lugha ya sheria na tumechambua vyote vilivyokuwa vimebebwa kwenye sheria na tumekubaliana kwa pamoja ni vitu gani ambavyo tunavihitaji kwenye sheria yetu ya sanaa. Shughuli hii ni sehemu ya mradi wa Sanaa Rights ambao unafadhiliwa na Ubalozi wa Norway Tanzania, na shughuli hii ni moja ya sehemu ya shughuli ya Sanaa Rights Project ambayo tunashirikiana sisi TARO na washirika wetu SIDEA. Kwa hiyo tunashukuru sana leo wadau kuwepo na sisi, na baada ya hapa tunategemea mapendekezo haya tukawashirikishe chama cha wanasheria Tanganyika Law Society TLS, ili waweze kutusaidia kuweka vizuri vifungu hivi pendekezi ambavyo wadau wamevizungumza. Tukitoka hapa tunaenda kukutana na mamlaka za serikali zinazoshughulikia na kusimamia sekta yetu ya sanaa na utamaduni. Baada ya hapo tutakachokipata tutakipeleka bungeni kama stage ya mwisho ya kutaka mabadiliko ya sheria. Tumeona sheria yetu iliyokuwepo imepitwa na wakati, ina vifungu vingi ambavyo vinatekelezwa sasa hivi na Baraza la Sanaa, ambavyo vifungu hivyo havina manufaa makubwa au vingine havina manufaa kabisa kwa wasanii. Na pia sheria hiyo tumeona ina vifungu ambavyo vilitengenezwa, vinawezekana vilitengenezwa kimakosa, kwa kutokufahamu. Ina vipengele ambavyo vinakinzana na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Na pia sheria hiyo tumeona ina vipengele vingi ambavyo havijazingatia masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo moja ya shughuli hii ni kuchochea masuala ya usawa wa kijinsia, ambapo siku ya leo ni siku maalumu kwa Kampeni ya siku 16 ya kuchochea usawa wa kijinsia.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.